Yapo mambo mbalimbali ambayo Baby Supu hayatambui, lakini linapokuja swala la kutoa ushauri, Baby Supu yuko vizuri sana. Wote tunatambua kwamba siku zote washirikina huwa wanatoa kafara, wengi wao wanaua ndugu zao wakiamini kwamba wanatimiza agizo walilopewa kwenye chama chao. Sasa yasikilize maneno ya Baby Supu aliyomwambia Jeni ya kwamba ni faida gani anayoipata kwa kutoa kafara ndugu zake, ni faida gani atakayoipata kwa kumuua Kindege. Maneno haya nafikiri yamewagusa wengi, yani huwezi ukafikiria kwamba aliyeongea ni mtoto mdogo kabisa Baby Supu, lakini amini usiamini kwamba huyo ndo Baby Supu ambaye tunamfahamu kama mtoto wa maajabu. Lakini this time nafikiri kwamba Baby Supu anatakiwa kutambua kwamba Jeni hawezi kubadilika kwa maneno tu, yani vitendo vinaweza vikambadilisha Jeni. Nafikiri kitu ambacho ni cha kufanyika hapo na ni kitu ambacho nafikiri Baby Supu anatakiwa kukifanya kwa kuwa yeye ana nguvu nyingi zaidi kuliko Jeni. Nafikiri kwamba alitakiwa kuua ama kuteketeza vitu vyote ambavyo vinahusiana na uchawi vinavyotumika na Jeni. Maybe Jeni atabadilika tabia zake. Sasa nikuombe uweze kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films. Usisahau mimi ninayekuletea uchambuzi huu pamoja na utabiri ninaitwa Anova. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kwa macho ya kawaida unaweza ukaona kwamba ni tukio la kawaida tu, lakini amini usiamini, tukio lililoweza kuonekana kwenye sini ya kwanza kabisa mwanzoni mwa episode pale ambapo Kindege alikuwa akiota ndoto ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amevalia maski, nikimaanisha kwamba alikuwa ni Jeni yule akitaka kumuua na panga. Mara baada ya tukio hilo kuweza kufika, akatokea Baby Supu na kutoa msaada akimwambia kwamba kama anahitaji kumuua Kindege basi aanze na yeye. Sasa wengi walishangaa, na baada ya kugundua kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto, wengi nafikiri kwamba walichukia, kwa sababu wengi walitamani kuona namna ambavyo Kindege atakwenda kuokolewa na Baby Supu, lakini amini usiamini kwamba ile ndoto kuna kitu cha ziada kuihusu, yani haikuwa ni ndoto ya kawaida. Nafikiri kwamba kuna mtu aliyemuotesha Kindege. Sasa mtu huyo ni nani? Ni Baby Supu au ni nani? Kwa macho ya kawaida unaweza ukasema kwamba Baby Supu ndo ambaye amemuotesha Kindege, lakini kwa nini amuoteshe Kindege ndoto kama ile pale? Kuna faida gani ambazo Baby Supu angezipata kwa kumuotesha Kindege ndoto ambayo ilionekana kwamba uhai wake ulikuwa ukingoni, yani ulikuwa unafikia tamati, lakini mwisho wa siku Baby Supu akatokea na kuomba asiuliwe, yani kifupi ni kwamba auawe yeye lakini Kindege aachwe. Sasa ni kipi ambacho Baby Supu alikuwa anakimaanisha? Alikuwa anataka kumwaminisha kwamba Kindege Baby Supu ni mwema kwake, ama alikuwa akitaka kumwaminisha kwamba yeye ana upendo juu yake kwa kuwa alionekana kumtetea? Nafikiri kitu kama hicho hapo ndo kilikuwa kinaendelea, lakini huenda ikawa sio ndoto ambayo ilitengenezwa na Baby Supu, ikawa ni ndoto tu ambayo ilitokea kwa Kindege kama kawaida. Tunafahamu binadamu wote siku zote pindi tunapojipumzisha swala la ndoto huwa ni la kawaida, lakini kuna kitu kingine cha ziada. Hiyo ndoto mchana sio rahisi mtu kuota mchana, japokuwa inatokea lakini sio rahisi. Hiki ni kitu ambacho kinanifanya niamini kabisa kwamba ile ndoto kulikuwa na kitu cha ziada, yani huenda ilikuwa imesababishwa na mtu mwingine. Lakini tukiachana na hayo, tuliweza kuona ni kwamba Janeti amekuwa ni mara kadhaa amekuja kuchukua vitu, yani huwa anaagizwa na Mr. Ben hapa nyumbani. Sasa swali linakuja, je, Mr. Ben hivyo vitu anavyovisahau hapa nyumbani ama hizo document anazoziachaga hapa nyumbani, kwa nini huwa haondoki nazo kila anapotoka hapo asubuhi nyumbani kwake na kuelekea kazini? Kwa nini kila siku amekuwa akimwagiza Janeti? Je, ofisi yake haina wafanyakazi wa kiume? Kwa nini amekuwa akileta mambo ambayo yanaweza akasababisha matatizo makubwa kwenye ndoa yake? Kwa sababu Janeti ni mwanamke mrembo sana, ukijaribu kumwangalia kwa physical appearance, la anatambua kabisa kwamba mke wake Kindege ni mtu ambaye ana wivu sana pindi anapomuona mwanamke, tena mwanamke ambaye ni mzuri kuliko yeye, anaingia ndani kwake, anahisi kwamba huenda huyo mwanamke ni anatoka na mme wake. Sasa ni kwa nini Mr. Ben pamoja na kwamba anatambua hayo yote bado anaendelea kumruhusu Janeti awe anafuata vitu vyake na kumpelekea ofisini? Je, kuna kitu cha ziada ambacho kinaendelea katikati yao na sisi hatukifahamu? Yes, kama kuna kitu kinaendelea itakuwa ni vizuri, kwa sababu nafikiri kitakuwa ni chanzo cha kubadilisha tabia za Kindege. Na ukijaribu kuangalia Kindege amekuwa mpole sana, yani kiufupi ni kwamba amempatia mapokezi mazuri, yani amempokea vizuri Janeti ukilinganisha na siku za nyuma. Ni kwamba alikuwa akimpokea kwa makelele, yani alikuwa akitamani kumpiga kwa kuwa alikuwa akihisi kwamba anatembea na mume wake, lakini this time kwenye episode hapa tumeweza kuona mabadiliko makubwa kabisa, yani Janeti amepokelewa vizuri na Kindege, aliongea naye vizuri, lakini mwishoni kabisa tuliweza kusikia pindi ambapo Kuja kufunguliwa kichwa na Jeni shangazi yake na kumwambia kwamba huenda huyu mwanamke atakuwa na mahusiano na Mr. Benny. Moja kwa moja tuliweza kusikia maneno yaliyotoka kwenye kichwa cha Kindege akisema kwamba anamvutia timing, yani anamchemshia maji ya moto ili ikifika siku basi aweze kumwagia, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Kindege kuna kitu ambacho anakiplani kuweza kumfanyia Janeti. So nafikiri kwamba kosa linalokwenda kutokea litakuwa linatokana na kile anachokifanya Mr. Benny mwenyewe, kwa sababu haiwezi ikatokea kwamba kila siku ni bahati mbaya Mr. Benny kusahau document hapa nyumbani ashindwe kuondoka nazo. Maybe anafanya makusudi, na kama hafanyi makusudi basi anatakiwa kuwa makini, amuagize mtu mwingine na sio Janeti tena, kwa sababu atakuja kumuingiza Janeti kwenye matatizo makubwa hapo baadaye bila ya yeye kuweza kutambua kitu kama hicho hapo. Sasa ni kipi ambacho nafikiri kinakwenda kutokea episodi inayofuata, yani episodi ya 26? Ukijaribu kuangalia mambo mengi yametokea, mengi mazuri lakini mengi mabaya yametokea kwenye episodi. Moja kati ya vitu vizuri vilivyoweza kutokea ni kwamba Baby Supu ametoa ushauri kwa Kindege, kwa Jeni kuhusiana na kile anachokipata ama faida anayoipata kupitia uchawi. Wameshauana kwenye familia yake, wametoka watu wengi zaidi kwenye familia yake kwa kutolewa kafara, lakini je, faida anayoipata ni ipi? Hakuna, bali siku zote anaendelea kuishi maisha magumu tu, kuishi kwa kutegemea watu wengine. Sasa faida yake unafikiri kwamba atakwenda kuijibu episode inayofuata? Nafikiri kitu kama hicho hapo atakwenda kujiuliza ni kweli yale maneno aliyoambiwa na Baby Supu yana ukweli ndani yake, kwa sababu hakuna faida yoyote ile anayoipata kupitia uchawi. Kitu kama hicho hapo nafikiri kitakwenda kutokea episode ya 26. Basi kama sio episode ya 26 kitakwenda kutokea episode ya 27, lakini nina wasiwasi huenda kisitokee kwa sababu tayari Jeni sio mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba anataka kubadili tabia zake, kwa sababu jinsi alivyoondoka pale ambapo Baby Supu aliweza kurudi tena baada ya kupotea, akarudi tena kama Masia, moja kwa moja tuliweza kuona kabisa kwamba sura ya Jeni ilikuwa ikiongea kila kitu kwamba hawezi kubadilika tabia zake, na wala maneno yaliyotoka kwenye kichwa cha Baby Supu hakuweza kuyapokea kwa mikono miwili. Lakini kitu kingine cha kujiuliza ni kwamba Jeni aliweza kuona Baby Supu mwanzoni kabisa amepotea, lakini kitu kingine kilichokuja kutokea ni kwamba alirudi tena kama mtu ambaye hakuwepo eneo la tukio. Sasa wengi bado wanachanganyikiwa. Kwanza episode ya kwanza nimekuwa nikwambia kwamba Baby Supu ni mmoja tu wala sio wawili. Sasa kitu ambacho kinatokea hapo, nafikiri kwamba mtakuwa wengi mmeamini kwamba Baby Supu ni mmoja, kwa sababu leo amepotea few halafu tena akarudi pyu. Hiki ni kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Baby Supu ni mmoja, japokuwa huwa anaingia ana pretend kama vile hakuna kitu kilichotokea na hajui kitu kilichokuwa kinaendelea, na hata ukiangalia macho yake anawadanganya hata watazamaji wanashindwa kuelewa kwamba Baby Supu ni mmoja au ni Baby Supu wawili, lakini uhakika ninao ni kwamba Baby Supu ni mmoja wala sio wawili.